Mtazamaji, jiwe hili unaloliona katika picha lipo katika kijiji cha Mbati kilichopo katika wilaya ya Tunduru mkoa wa Ruvuma. Jiwe hili ni maarufu sana kijijini hapa. Inatajwa kwamba awali jiwe hili halikuwa kama inavyoonekana sasa, kwa maana kiasili ulikuwa ni mti. Haijafahamika moja kwa moja kwa sababu ni nini hasa ambazo zimepelekea jiwe hili kutazamika kuwa jiwe wakati huu, ile hali awali lilikuwa ni mti. Kufahamu kuhusu hilo, nakutana na mzee huyu ambaye ni mkazi wa kijiji hiki. Anatusimulia kuhusu chanzo hasa cha mti huu kubadilika na kuwa jiwe kama inavyotazamika katika picha.
Limepatikana, lakini huu ni mti ambao unaitwa ntukuru. Ni mti mgumu sana na ambao umeshughulikiwa mwaka na 50. Kipindi hicho wazee hao wanashirikiana katika miji mbalimbali kuchimbua barabara hii iendayo Mbesa kutoka Mbati. Sasa wazee wanne hawa ndio walipewa mti huu kuukata watu wanne. Walianza kushambulia kuanzia mwezi saa 2 asubuhi, wamekuja kuangusha saa 9 za jioni ndio uanguke. Sasa katika kubadilika na ndiko ambako tumeanza kushangaa sisi, lakini tulijua hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ambao huu kila baada inapotokea usiku huwa unajibadilisha rangi, wakati mwingine ya bluu, wakati mwingine nyeupe, na ikiwezekana ukipita unaweza kusema labda tochi ile. Hilo ndio sielewi, kwa sababu kama unavyonielewa kwamba na mimi sielewi anachukua kwa misingi gani, lakini alikuwa katika hali hii.
Anasema hii ni fahari kwa wanakijiji wa kijiji cha Mbati kuona kuna jiwe hili ambalo wapenzi wengi wangelitamani kulitazama, lakini bado ipo kazi kubwa katika kufanikisha hilo, na anatoa rai kwa viongozi na mamlaka husika kulipa upekee jiwe hili ili kiwe kivutio zaidi.
Nawaomba tu kwamba kwanza waje wajifunze kitu kama hiki wakiona, halafu na pili na sisi wenyewe wana kijiji basi hiki kitu tukiona kama cha maana, kwa sababu kuna ugeni utakuja kuangalia hali hii kila wakati, na ni fahari yetu sisi kuja kuangalia kitu kama hiki.
Mtazamaji, jiwe hili ambalo nimelikalia hapa ndio jiwe lenyewe ambalo linatajwa kwamba miaka 50 nyuma ulikuwa ni mti, lakini lilibadilika na kufikia katika hatua inaonekana sasa na kutazamika kama ni jiwe. Wakazi wa eneo hili wanalitaja jiwe hili kama moja kati ya fahari kubwa katika kijiji chao, kwa sababu nyakati za usiku jiwe hili limekuwa likibadilika rangi na kuonekana katika sura tofauti kabisa. Pengine kama ni mkazi ambaye si wa maeneo haya, basi unaweza ukastaajabu kupita, lakini kwa wakazi wa eneo hili jambo hilo limekuwa ni kawaida. Halikuwa katika ukubwa linaonekana hivi sasa, lakini inaelezwa kwamba watu wamekuwa wakilikata jiwe hili kwa shughuli tofauti tofauti. Hayo ndiyo ambayo nimeelezwa kutoka katika kijiji hiki cha Mbati na miongoni mwa wakazi wa eneo hili ambao wanafahamu historia hii ya jiwe hili. Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki, jina langu ni Seleman Mabu.